Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo, lakini uzalishaji wa bidhaa ya maziwa ni lita bilioni 2.2 kwa mwaka. Wafugaji hufuga kwa kila jitihada, ingawa wanakumbwa na changamoto za malisho, elimu ya ufugaji na changamoto zingine, hivyo kurudisha nyuma soko la maziwa kama zao litokanalo na ufugaji. Tukiwa katika kibiashara zaidi, tunatupia macho biashara ya maziwa kwa jinsi wajasiriamali wanavyoifanya hapa nchini.
Asante mtazamaji na karibu sana. Ni baada ya kukamilisha kwa habari zetu, sasa tunakuletea mjadala. Lakini kumbuka EastAfricaTV na radio tuna kampeni yetu ya kibiashara zaidi, tukikualika wewe mfanya biashara mkubwa wakati na wale wajasiriamali wadogo waweze kutangaza na sisi waweze kutusimulia biashara zao na jinsi wanavyozifanya, ili watu wengine ambao hawafanyi biashara na wao waweze kufanya biashara. Naitwa Belinda Semtandi na mgeni wangu ni Ombeni Shoo. Yeye Ombeni Shoo ni mjasiriamali, yeye anasindika nasema maziwa, anayapaki vizuri, anakuuzia vizuri na anayapata kwa wakulima. Kwa humu ndani yupo zaidi, tukiangalia zaidi biashara ya maziwa inafanyikaje na sisi kama tunaweza kuifanya tuweze kuifanya. Karibu sana Ombeni. Na kwa nini ulianza kufikiria kufanya biashara ya maziwa na isiwe biashara nyingine?
Nilifikiria kufanya biashara ya maziwa kwa sababu kazi niliyokuwa naifanya mwanzo, nilikuwa naifanya kazi ya maziwa. Sababu nilikuwa nimeajiriwa kwenye taasisi fulani ya mambo ya maziwa. Kwa hiyo ikabidi niendelee kuendelea kufanya ile ile kazi ya maziwa, lakini kwa kupitia mimi mwenyewe niweze kujikwamua na maisha.
Kumbe umeanzia, uliajiriwa sehemu ukaona ulipotoka kwamba uanzishe wewe kama wewe, lakini uendeleze kitu kile kile. Kitu gani kilikufanya uendeleze kile kile?
Niendeleze kitu kile.
Ukiacha kwamba ulikiwa unakifanya, kitu gani kingine?
Niliona kazi ile ni nzuri. Na kwa kuwa nilikaa na ile kampuni nikaweza kujifunza mambo mengi ambayo sina kitu kingine cha kuweza kufanya, bora nifanye kazi ile kwa sababu ndo kazi ambayo ni nzuri na nilikuwa nishaizoea.
Okay.
Ndio.
Na watu najua wakianzisha biashara Ombeni wanaangalia zaidi masoko. Wakati unafanya kwenye hiyo kampuni uligundua soko la maziwa lipo kubwa kwa kiasi gani?
Ndio.
Hebu tuelezee hapo ili na sisi tuliojibweteka afu tumezungukwa na maziwa tuweze kuuza maziwa.
Soko la maziwa kwa kweli, kwa upande wa Dar es Salaam, unywaji wa maziwa watu wanatakiwa wahamasishwe sana kuhusu unywaji wa maziwa, na tunafanya elimu sana kwa mimi mwenyewe binafsi nafanya kutumia nguvu kubwa kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa watu wa Dar es Salaam, kwa sababu kuna watu wasiojua maana ya maziwa ni nini.
Kwa watu wa Dar es Salaam.
Hata ukifika ofisini kwangu nina bango linaloelimisha unywaji wa maziwa, kwa sababu ya ili watu waweze kujua unywaji wa maziwa nini, kwa sababu kupata wateja nayo changamoto, lakini inategemea na bidhaa ile unayouza ikweje, sababu bidhaa yetu sisi ni bora.
Okay. Ni changamoto kwa Dar es Salaam. Okay. Na maziwa hasa kwa hapa Dar es Salaam tunajua labda Kibamba huko Kibaha kuna watu wanafuga, ule ufugaji wa maziwa mengi. Kwako maziwa unayatoa wapi na unachukua unachakata lita ngapi? Na biashara pamoja na ugumu wake, kuna kipato chochote kinapatikana? Unaweza ukatuambia basi.
Kwa upatikanaji wa maziwa hapa Dar es Salaam wafugaji ni wachache sana.
Okay.
Asilimia kubwa mengi tunatoa mkoani,
Okay. Mikoa ipi hasa ambako mnatoa maziwa ambao ni yani yanafika na yanakuwa yako bora?
kwa sababu kuna wafanyabiashara wengine wenzangu, sio kwamba ni mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Kuna wafanyabiashara wenzangu wao wanakusanya kwa wafugaji, alafu wanatuletea, pia tunayapima, alafu tunayauza.
Mnayauza. Okay. Na katika upimaji mnapima nini hasa ambacho inawezekana kuna mtu anafikiria kufanya biashara ya maziwa, kumbe kuna mambo kadha wa kadha kwenye maziwa. Mnapima ili mgundue nini?
Tunapima ubora ili kuweza kugundua labda mfano yana maji, kwamba labda yameharibika. Unaweza ukawa ukatoa maziwa huko, lakini kuja kuyapima ukuta yameharibika. Kwa hiyo ndio kitu sasa ukiyachukua, sasa inatakiwa aende kwa mlaji, Inafika kwa mlaji labda unakuta amekatika au mwenyewe unapata hasara. Kwa hiyo hicho kitu ni lazima tukiangalie kwa makini sana.
Oh, umeshawahi kuagiza maziwa? Umesema unatoa wapi maziwa? Morogoro?
Morogoro, Morogoro na Moshi.
Morogoro na wapi tena? Moshi ni mbali. Hajawahi maziwa kuharibika. Hujawahi kupata changamoto ya maziwa kuharibika?
Hapana, hapana, miundombinu tu. Kuna gari la box body ambalo linaweza likahifadhi maziwa vizuri bila kuharibika. Kwa wao wanatuletea, sio kwamba ni sisi gari maalum lina barafu.
Kwa hiyo ni gari maalum ambalo lina barafu nini, kwa kuna uhakika maziwa yakafika salama.
Ni lazima hapo kujipanga, kwa sababu siwezi kuzungumzia sana hapa, kwa sababu kwenye upande wa maziwa inahitaji yani ulinzi wa hali ya juu, kwa sababu kuna kuharibika kwa maziwa, kwa sababu hususan sasa hivi ni kipindi cha joto kimeanza, maziwa inakifika ukifanya uzembe tu yanaharibika.
Kwa hali ya juu. Yanaharibika. Aha. Na kijana ambaye anatutizama sasa hivi akitaka kuanzisha biashara hii pamoja na hilo gari maalumu na nini, lakini yeye aanze katika mtaji ule mdogo, anaweza akaanza na mtaji wa shilingi ngapi au lita ngapi za maziwa, na kama hicho kifaa cha kupimia ukiweka mtaji mzima awe na shilingi ngapi ndo atamudu kabisa kufanya hii biashara?
Okay. Yaani kwa kuzungumza, labda tuseme anaweza labda akawa na milioni 2.
Awe kama na milioni 2. Na milioni 2 ndo unanunua nini na nini?
Milioni 2 labda unaweza ukanunua labda tuseme freezer,
Okay.
ukanunua vifaa tu vile vya kupimia, kwa sababu siwezi kupangilia pango la nyumba inaweza ikawa labda bei gani, lakini hususani kwenye
Yeah. Okay. Kuna vile vya msingi vya kutriti yale maziwa yakawa salama kwa muda mrefu, yaani kama hicho kipimo, ndo hiyo freezer, alafu tukiacha swala la pango, mtu mwingine anaweza akaanzia ndani kwake.
kuna vyombo.
Si unajua unabana matumizi kidogo kutokana na mtaji, unaweza freezer ndani linakaa.
Sawa sawa sawa, kulingana na mtaji.
Aha. Kwa hiyo kwa mantikio kijana awe na milioni 2 ndo ataweza kufanya biashara ya maziwa.
Yani kwa kuanzia kama hana kitu chochote, nachozungumzia yani kwamba hana kitu chochote, anaweza lazima awe na milioni 2 kuendelea.
Okay. Na milioni 2. Okay, kijana popote ulipo, milioni 2 itafute jamani. Wekeza wekeza hivi milioni 2 kwa mwaka, mtu akiwekeza si anapata jamani. Akiipata ndani ya mwaka huu, kama una lengo la kuanzisha biashara ya maziwa, kuifanya biashara ya maziwa, basi uwe na kianzio milioni 2, na pia upate wataalamu pia wa kuelekeze namna gani ya kuhifadhi maziwa. Mimi nikushukuru sana mgeni wangu, muda sio rafiki, na asante sana.
Asante sana.
Natumai mwenzetu maziwa hapo, mwili umejaa maziwa, sio? Mtazamaji pia nikushukuru kwa kuangalia mjadala na asante sana kwa kuchagua EATV. Kwa niaba ya wote walioandaa mjadala, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.